Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa nusu fainali wa ngaoyajamii, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 katika uwanja wa Mkwakwani uliopo Tanga, ambapo mchezo huu utaanza majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkwakwani. Kuelekea katika mchezo huu ambao utakwenda kuchezwa tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, tunaona mchezo ambao unakwenda kuvuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa kimashindano wa Yanga na Azam Football Club kunako msimu mpya 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kumfunga Azam Football Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Azam Football Club. Kuelekea katika mchezo huu, historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga Football Club pamoja na Azam Football Club zimekutana mara 19 katika michuano tofauti tofauti. Katika mara hizi 19, Azam ameshinda mara 5, Yanga ameshinda mara 8, huku sare ikiwa ni michezo 6. Na mara ya mwisho timu hizi kukutana ni mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ukiwa ni fainali ya FA, ambapo mchezo huu ulichezwa tarehe 12 ya mwezi wa 6 2023. Yanga Sports Club alishinda bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika ya 14 na Kennedy Musonda katika fainali ile ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo timu hizi zinakwenda kukutana tena ukiwa ni mchezo wa 20 kwa timu hizi, mchezo wa ngaoyajamii. Kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya ngaoyajamii ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, ambapo tunashuhudia huenda ikawa ni pigo kwa kikosi cha Yanga pamoja na kikosi cha Azam, kwa sababu ni wachezaji tegemeo ambao wanakwenda kukosekana katika vikosi hivi. Kunako kikosi cha Yanga Sports Club, mchezaji ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aboutwalib Mshery, ambapo golikipa huyu tunaona licha ya kurejea katika kikosi cha Yanga kutokana na kuwa na majeraha, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji atakayekwenda kukosekana ni Jesus Ducapel Moloko AK47, ambapo tunashuhudia Jesus Ducapel Moloko ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga Sports Club ambao waliweza kutumika vizuri katika msimu uliomalizika, lakini Jesus Ducapel Moloko ataukosa mchezo huu akitumikia kadi nyekundu aliyoipata katika mchezo wa Mbeya City, ambapo ikumbukwe aliweza kupewa red card ambayo iliweza kumfanya mchezaji huyu kutolewa nje. Kwa hiyo Jesus Ducapel Moloko atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wawili wa Yanga ambao watakwenda kukosekana. Lakini kwa upande wa Azam, mchezaji ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji aliyetoka katika kikosi cha Yanga na kujiunga Azam. Hapa tukienda kumwongelea kiungo, yani Kibangala Litombo, ambapo kiungo huyu alipata majeraha akiwa mazoezini na klabu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo mchezaji huyu yani Kibangala Litombo, mzee wa kazi chafu, atakwenda kukosekana katika kikosi cha Azam. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watatu ambao watakwenda kukosekana katika mechi ya Yanga dhidi ya Azam Football Club. Shuka eneo la comment ka comment, kukosekana kwa Bangala kwa Azam na kukosekana kwa Moloko ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Je, ni klabu gani hapo ambayo imepata pigo kubwa zaidi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.